Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku pamoja na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi.
Yeah.
Watu bwana, naona mimi wameamua kuwagawana kabisa.
Kwa Ghana wa
Diva ni Diamond,
kindakindaki.
Mwijaku ni HARMONIZE.
Kwa manake tunasema kwamba huku ni mwanamke mmoja wanaume wawili, mwanamke mmoja wanaume wawili. Kwa kina Diamond yupo Baba Levo, Juma Lokole na Diva.
Sijakuelewa.
Huku napo ambao ni wasemaji wakuu wa Mondi. Alafu kunapo kuna Kalima Story, Chibaba na Mwijaku. Kwa manake hao ndio wasemaji wakuu wa HARMONIZE.
Okay.
Ni hatari hizi timu hizi.
Kumbe kila sehemu ni mwanamke mmoja machawa ambao wamejitolea kufa na kupona.
Na wanaume wawili. Machawa na kufa na kupona, na wengine akina Diva ameshaanza kumtishia Kalima Story, nitakufunga mimi ukiendelea kuniposti.
Machawa nado machawa wanataka kufungana.
Waanza kuonyeshana kiwango cha pesa, nani mwenye hela zaidi. Changamoto sana hizi timu hizi.
Nikasema hapo hivi kweli hapo, kama ni wasanii wetu wanataka kuchangamsha magenge, HARMONIZE ampe gari Mwijaku, ampe gari Chibaba.
Hapo kidogo mambo atakuwa ni burudani.
Diamond ampe gari Nali Juma Lokole, ampe
Ashapewa yeye Juma Lokole. Au wote shaga wapo wote. Labda tu ashapewa, apewe Diva.
gari Baba Levo. Baba Levo pia ameshapata, apewe Diva.
Kumbe Mondi karibia wote ukiwa chao na unalamba.
Yani machawa watu wanapewa. Kaso Aristote.
Wako vizuri.
Sema Aristote haeleweki.
Yule yuko na Fred Vunjabei hivi kindakindaki.
Yaani sema upambe wa Aristote yeye ni kama vile yani hajaweka nguvu kama ambavyo watu wengine wameweka.
Kama sana. Akina Juma Lokole, akina Baba Levo wamekuja juu.
Isaza, unaona Isaza alivyoweka nguvu?
Sasa mpaka yani yule mpaka na ndugu yake anamkataa.
Anasema nililia sana Diamond aliposema anataka kufa kwamba mwaka huu atakufa.
Ufe. Ufe. Sisi angalia malengo yetu. Kuna watu ambao sawa, kuna Mungu anaongea mpaka anataka kujisahau kwamba kuna Mungu ambaye ndio kila kitu. Sawa, Mungu ndo wa kwanza, lakini sasa pia kuna mtu ambaye anakuwezesha. Hatari.
Kwa Diamond Isaza anamkubali sana.
Anamkubali sana Mondi sana sana. Kwa hiyo hizi timu zimeshakuwa ni moto.
Ya timu zimeshakuwa ni moto. Bwana Mwijaku kitu ambacho amekifanya amempost hapa HARMONIZE na kuja na kusema kwamba kutana na HARMONIZE, binadamu wa kwanza kutuhakikishia kuwa uchawi haupenyi au hauingii kwa mzungu.
Kuzana na HARMONIZE.
HARMONIZE
Ndio binadamu wa kwanza kwamba uchawi.
kutuhakikishia kuwa uchawi haupenyi au hauingii kwa mzungu.
Kwa ana maana gani sasa ni uchawi wamemloga afu
Anasema kupitia nyimbo yake bora ya Attitude aliyoshirikiana na Awilo Longomba na Ichibaba, wamemroga we na wakakimbia nchi kutengeneza mauzauza, lakini mzigo unazidi kutambaa mitaani hadi kwa wazazi wao wanaoimba kimya kimya, huku habari wanayo. Mkuta Mama Dangote anasema, anasemaje ule kitukio ni chaje?
jamani. Oh ya nini ile wamekuja na mitaji.
Huu wimbo wa HARMONIZE kitikio chake. Ile kitikio chake anasema where party today I want to show them my attitude.
I want to show my
Au sio? Kwamba where party today I want to show them my attitude.
okay. I want to show my attitude.
Au sio?
Okay.
So anasema kwamba hiyo ngoma unakuta Mama Dangote anaimba kimya kimya, where party today I want to show them my attitude.
Uncle Shamte. Kwamba ni
I am attitude. Where party today I want to show them my attitude. Kwa by the way ni kitu kizuri sana.
wana
Ngoma kali by the way.
Ya ni ngoma kali na Mwijaku anaendelea kuipamba na kuipromote kwamba HARMONIZE walijaribu kumfanyia figisu.
Ulijaribu kumroga
Lakini mpaka wengine wakaenda nje ya nchi ili kufanya mauzauza.
kufanya mauzauza.
Jamani.
Sasa kwamba kwani hii nyimbo ilifikisha views 1 million kwa masaa mangapi? Mbona tunaoneshwa milioni 3 tu? Alafu mbona zimeganda tokea asubuhi zipo pale pale. Anasema kwamba wavunja rekodi, kwamba kuvunja rekodi sio rahisi bwana. Kama mtu unaupenda kwamba kama mtu unaupenda. Yes, sijui hapa maandikaje, kama rekodi ya Zuchu ya sukari imeshindikana, leo aje avunje ya Mondi. By the way ni kwamba huyu hapa anasema kwamba mbona 1 million hatukuiona, tumekuja kuonesha milioni 3.
Milioni 3.
Si ulikuwa umelala?
Ulikuwa umelala, hiyo milioni utaionaje sasa? Yaani kwa watu ishafika milioni 3.
Umelala ukaamka ukakuta ngoma iko milioni 3, asi milioni 4.2.
Milioni 4 sasa hivi. Kwa maana yake kufikia kesho tena tukija kuamka milioni 5.
Habari nyingine. Habari nyingine.
Kwa maana kesho kutwa kumbe naweza kafikisha kwa kama tena na kasi hii, hiyo milioni 10 ndani ya wiki naweza kafikisha. Au unasemaje?
Yeah.
Milioni 10 ndani ya, kwa sababu kama si leo na 2 days ina milioni 4, Kwa maana yake bado kama siku 5 mbele, tufanye hizo siku 5 zipate laki nane nane kila siku mara 5 na kwa inapelea kumbe da hatari.
2 days milioni 4.
Lakini nahisi inaweza ikasogea hata kama itafika milioni 10, inaweza kufika hata milioni 8, milioni 9 au ikafika na kufika na kupitiliza. Yote inawezekana. Swala la muda.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa Tanzania kwa sasa, sababu yeye ndiye anayeitangaza nchi yetu kimataifa kupitia mziki mzuri anaofanya, na ndo maana anashambuliwa sana na WCB nzima, lakini hawatamuweza.
Hawataweza. Hatari sana. Kama ndo msanii mkubwa.
Pia hapa anasema kwamba Mwijaku ndio mwanaume wa kwanza kujifungua mtoto ambaye hana figo. Sasa kwamba kwa hiyo HARMONIZE kanunua views jana usiku ndo mnajiona konki, au sio? Yaani kutoka 1 milioni hadi 2 milioni na laki hadi 3 milioni na laki mbili. Anasema kwamba ulisikia wapi? Yaani mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka. Alafu mnajisifia hamwezi kushindana na chui bwana. Nyie wazee wa kubusti nyimbo mbovu mnaibustia. Kwa sasa kwamba hongera sana Mwijaku, upo sahihi na kufuatilia sana my brother. Ukweli tu ndio silaha ya maisha. Kwa sasa kwamba mnajitekenya alafu mnacheka wenyewe. Kwa sasa kwamba hivi huo uchawa wako nalipwa au ndo malipo yatakuwa? Akasema kwamba haya bwana, tuombe usije ukabadilika kama Diva the Boss, maana alimsifia sana Konde Gang, Konde Boy, lakini kwa sasa hivi kabadilika.
Siku Karudi kwa Mondi.
Karudi kwa
Akamwambia wote hao walinikuta kwa Mondi, kwa maana yake waniache aendelee kuenjoy kwa Mondi kwa sababu ndio toka zamani alikuwa anamshabikia Mondi. Kwa hiyo sasa hivi amerudi nyumbani.
Huyo hapa anasema kwamba wataipata pata, Mungu kashafungulia milango, Konde Gang for everybody. Kwa sababu kwamba jinsi ya kufunga kamba kwa state tofauti tofauti, kwa sababu kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wa maisha yao. Matangazo hayo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba DC Weinster unanena ukweli sana. Kwa sababu kwamba siku nzima okay. Anasema kwamba siku nzima ndao sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba sijui unafunga nini, si bora tu uendelee na kazi yako ya uchawa. Mtu mzima hovyo kufanya mambo ya kijinga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema sema kimeumana, kumbe na wewe jamaa hauna akili. Leo naamua kumshabikia HARMONIZE. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.